Gani mwanamichezo mwenzangu, popote pale ulipo unaposikia sauti hii kwa mara yako ya kwanza kabisa, bado hujachelewa, chukua temia hapa. Kama ndo mara yako ya kwanza unajiunga nasi, bonyeza button nyekundu iliyo chini ya video imeandikwa subscribe, kisha bonyeza na alama ya kengele, utakuwa mtu wa kwanza kuzipata update za kimichezo za kila siku na kila wakati. Uwe nje ya mipaka ya Tanzania, lakini ndani ya Tanzania unakuwa mtu wa kwanza kuzipata taarifa hizo mara baada ya kusubscribe na kutani on notification. Hatimaye rasmi mchezaji Fiston Kalala Mayele aweza kutua rasmi ndani ya viunga vya wekundu wa Msimbazi Simba. Tunafahamu kabisa usajili ligi kuu Tanzania bara NBC Premier League tayari umeshakwisha funguliwa. Hivyo basi klabu ya Simba Sport Club hatimaye imeanza rasmi katika hatua za awali, ikiwa ni toka muda mfupi mara baada ya kufunguliwa kwa dirisha dogo la usajili nchini Tanzania. Klabu ya Simba Sport Club hatimaye wamshusha rasmi mchezaji wa zamani wa klabu ya Young African Fiston Mayele, pia mchezaji ambaye alikuwa akitumikia klabu ya Flymed ya pale nchini Egypt. Mchezaji huyu bwana alikuwa akiwindwa vikali kwelikweli na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kwa muda mrefu kwelikweli, lakini hatimaye leo hii tumeweza kuona picha zikivuja zikimuonesha mchezaji huyo akishuka kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere jijini Dar es Salaam na kupokelewa na rais wa klabu Simba Sport Club ama bosi wa klabu Simba Sport Club, namzungumzia Mohamed Dewji, huku waandishi wa habari wakiwa nyuma wakichukua taarifa nzima kwelikweli. Picha hizi zimeweza kuvuja leo hii zikimuonesha mchezaji huyu akitua jijini Dar es Salaam na Mohamed Dewji kwa asili kwelikweli. Hii ni taarifa njema kwa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kuelekea kunako michuano ya kimataifa kombe la shirikisho barani Afrika pamoja na kombe la ligi kuu Tanzania bara NBC Premier League katika msimu huu mara baada ya kumalizika kwa dirisha dogo la usajili. Ni mtazamo wako tuandikia maoni sehemu section, kisha tunakuomba usiache kusubscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Bye bye. I see you the next time.